Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, GIGY Money anakuambia kwamba yeye hataki pesa bali anataka show. Tena show kali. Ameamua kuchukua ile bifu ya Mange Kimambi pamoja na Shilole afu naye akatoa kauli yake. Kauli gani ambayo GIGY Money ametoa? Basi twende pamoja nikakusogezea kitu ambacho amekisema GIGY Money kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia mimi hapa Queen of Social Media, na kusogezea kitu ambacho ameweza kukisema GIGY Money. Anataka show, hataki pesa, na ameambatanisha kitu alichokisema Mange Kimambi, lakini pia Official Shilole. Kwa nini imekaa vipi? Basi headlines zote unazipata kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Nilikusogezea katika story iliyopita kuhusiana na bifu la Mange pamoja na Shilole. Basi GIGY Money naye amekuja na kauli yake ambapo ameweza kuposti picha zake and then akaandika caption ambayo mimi nitaenda kuinukuu. Amesema hivi: nilikuwa nataka kuolewa lakini Damange sasa anasema tusubiri matajiri, na Dashishi naye ndiyo kazama kama mimi sasa, sijui nisubiri tajiri au niolewe na kapuku mwenzangu. Yaani mwanaume akiwa hana pesa kuna muda unanunua tu nuna tu, ila kitandani anapeleka moto. Kuna muda mwanaume anayo pesa ila kimoja tu chali. Sasa nisije nikajichanganya, niambie niende wapi. Nampenda sana Shishi, anamuelewa, nampenda sana Shishi, namuelewa Mange. Ehe Mungu, Mungu, posti yangu haihusiani na huo na hao wawili, ila mimi nichague danga au king'asti. Hicho ndicho kitu ambacho amekitoa sema Gift Stanford ama GIGY Money kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anataka kujua kwamba yeye aelekee upande gani? Aelekee upande wa Damange ama aelekee upande wa Dada Shishi ama Shilole. Hakuna anayetambua. Hayo yote yametokea ikiwa ni tu mara baada ya bifu, naweza kusema japokuwa lilikuwa sio bifu, lakini yalikuwa tu ni maoni ya Mange Kimambi. Ameamua kuyatoa moyoni mwake kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kutokana na wawili Shilole pamoja na Romi. Basi akatoa lile wazo lake yeye, and then akaja wazo lile kulichukua Shilole, akaona kwamba anaingiliwa maisha yake, na yeye akaandika ya kwake. Kitu kama hicho hapo kikawa kimeanzisha bifu. Sasa ndo habari ya mjini tangia jana kunako mitandao ya kijamii. Ukipita unakutana tu na picha za Mange Kimambi, unakutana na picha za Shilole, caption ndo kama hivyo za kina GIGY Money zinawahusisha wawili hao na vitu vingine kama hivyo. Wewe kwani una maoni gani kuhusiana na hawa wawili? Maanake kuna wadau mbalimbali wametoa maoni kupitia posti ya GIGY Money. Kwa mfano Jay Maudaku yeye anasema kwamba kuwa nao wote, kwa danga unakula hela, kwa king'ati unakula Alafu Gigi akamjibu akamwambia sio rahisi, ipo mahala utazidisha mahaba. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba kikubwa uzima tu wewe waweke ndani wote, kila mmoja na chumba chake. Lakini huyu hapa anasema kwamba muelewe tu Mange shoga yangu, Shishi anaga superwoman wowote ta haya bana. Kuna rika haupaswi mtu kuwa na uhusiano aina ya Shishi, lakini kila mtu na mapenzi yake bana. Lakini huyu hapa anasema kwamba olewa na tajiri nyau wewe, alafu unachiti unaenda kwa hako ka maskini siku moja kakakupe haya bwana. Lakini huyu hapa anasema kwamba wewe kulea nao ni wito kutoka kwa Mungu, tafuta danga lichune mpaka ndevu. Huyu hapa anasema kwamba love Mama Maria. Huyu hapa anasema kwamba lote viwili baki navyo ujue kuvipangilia tu. Lakini huyu hapa anasema kwamba olewa na kile unachoona kinastahili ndani ya moyo wako, haijalishi pesa unayo au pesa hana. Kipenda roho hula nyama mbichi na kupenda Gigi. Huyu hapa anasema kwamba mimi naona bora uwe nao wote wawili usijekosa bara na pwani. Lakini huyu hapa anasema kwamba please everyone help me to haya bana. Huyu hapa anasema kwamba anachagua danga, mimi king'ati.
Kinipeleke wapi? Danga likikutana na mwanamke mtafutaji, basi mambo yanakuwa bulbul, mnaishi maisha haswa. Lakini huyu hapa anasema kwamba wakuoa wewe hakuna. Huyu hapa anasema kwamba much love from huyu hapa anasema kwamba anakusalimia. Haya bana. Huyu hapa anasema kwamba kama mtu una mta, haya bana. Huyu hapa anasema kwamba tatizo lako dogo ele. Haya bana. Huyu anasema kwamba mchunaji ama mchunaji nani ni mjinga. Huyu hapa anasema kwamba yani Gigi leo hajaongelewa, anatafuta attention. Huyu hapa anasema kwamba posti nyingine. Haya, huyu hapa anasema kwamba nenda kwa anayepeleka. Haya, huyu hapa anasema kwamba njoo upate mwongozo mzuri. Naona tu kidogo ametoa matangazo yao. E bana, mimi nikwambie tu kwamba wewe endelea kuifuatilia Public Media, stories zote kali zinakujia kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, na mimi Queen of Social Media Rehema Hamis kutokea ndani ya Public Media. Nikusii tu usisahau kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unabonyeza mara moja and then itakujia kengele. Ile kengele pia unatakiwa uibonyeze mara moja ili ku turn on your notification, na utakuwa unazipata habari zetu kwa urahisi zaidi pale tu ambapo tunakuwa tunakusogezea. So mwisho wa siku stori zingine kali zinaendelea kukujia na tutaendelea kukusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Lakini pia usisahau kufuatilia page zetu za Instagram @PublicMediaTZ, lakini pia unaweza ukanifollow mimi kunako Instagram account yangu @Ray_Kavishe, utanikuta kwa uzuri. Lakini pia kule Facebook tuchekiane kama Ray Kavishe, tutasomana huko kwa uzuri zaidi. Nikwambie tu mimi sina la zaidi, mimi sina la ziada. Tukutane tena katika stories zinazofuata. Till next time, bye bye.